Umemwangalia, ukiangalia unaona tu Sakaja. Ona sura hiyo. Ona sura Sakaja. Angalia dimples. Sakaja. Ai! Ama uende DNA. Ukiangalia paka mapozi. Si mlikuwa mnaita Gavana Sakaja handsome boy? Hebu cheki pia. Si handsome boy jamani. Kwa hivyo huyu jamaa ukweli tu tuseme kafanana na Sakaja. Sakaja mtupu. Lakini anasema hawahusiani. Hawana hata chembe chembe za damu zenye zinaingiliana kati yake na Sakaja. Kumaanisha duniani wako watu wawili wawili. Lakini bwana, naombi angalau tu Sakaja gavana Nairobi uone hii video na umuite huyu aje mkae chini, Gavana Sakaja na huyu bwana anaitwa Vincent kutoka Nakuru. Mimi namuita Vincent Sakaja, Mluya huyo. Kwa hivyo kumaanisha Sakaja yule gavana Mluya yule.
Pia yeye Mluya.
Mshaulizana kule nyumbani mababu?
Bado. Bado. Bado.
Fanya utafiti.
Tujauliza.
Fanya utafiti. Si mnaona Sakaja jamani? Sakaja mtupu. Weka comment yako uniambie Sakaja kweli ama vimbwanga hivi. Yo, inakuaje? Karibu sana, mimi naitwa Presenter Kai. Leo niko Nakuru na niko na jamaa ambaye ukimwangalia kwa mtazamo mmoja wa kwanza utaona jamaa fulani anafanana na gavana fulani hivi. We unafanana na gavana mgani? Anaitwa nani yule gavana mnafanana naye?
Yo gavana anafanana naye anaitwa Sakaja.
Sakaja.
Kwa jina Sakaja.
Mpaka uko na dimples kama yeye.
Mambo ya Mungu manze.
Ama nyinyi ni mandugu?
Ah, hamna.
Alafu tugeuka hivi kamera kule ionekane sura vizuri hiyo.
Fanana tu.
Hebu jitambulishe vizuri alafu tuambie.
Kwa majina naitwa Vincent Nganga na mimi nakaa hapa Nakuru, nafanya kazi yangu ya mechanic. Mimi ni fundi tu wa garage hapo hivyo. Nang'ang'ana na maisha yangu polepole. Yeah, kuja fundi garage.
Fundi garage eh? Okay.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah. Na hapo ndo tunapambana ndo tupate unga. Kawaida mwanaume lazima ujitume.
Ulijitambuaje kwamba unafanana na Sakaja? Ulijiangalia kwa kioo ukajiona kama kuna Sakaja wa pili, ama mzazi wako alikwambia mwanangu, uko na sura ya Sakaja, ama marafiki zako walikuwa wanakuita Sakaja Sakaja?
Hapo hapo jibu ni marafiki.
Okay.
Mwanzo ni marafiki wengi sana. Mpaka wengine wananiambia nipatane naye, wengine wanasema nimezaliwa naye, wengine mambo mengi hayo, mpaka nasikia uoga sababu naitwa Sakaja mpaka Nakuru na upande wa mfuko manze sina eni, unaona? Marafiki wameniambia sana, si kila mahali ninapopita Sakaja Sakaja Sakaja, mpaka saa hizi mimi naitwa Sakaja.
Nakumbuka siku ya kwanza ukaniita ile najua Sakaja ananiitia nini huku mtaani huku, kumbe ukaja ukaniambia pale si Sakaja.
Ndio.
Labda ndugu mna uhusiano wote labda na yeye.
Hai, hapana. Hatuna uhusiano. Maumbile tu ya Mungu. Ndivyo.
Ungependa labda siku moja ukutane na Sakaja?
Ningependa, yani hiyo ni kama ndoto yani, baadhi ya ndoto hiyo pia ni ndoto. Sasa hivi watu wamenipa motisha sana nipatane naye. Sasa niko na hiyo haja mpaka najua kufanana na mtu sio rahisi. Ningependa hata najivunia kumfanana licha ya kwamba mambo ni mengi, shida, changamoto, lakini kufanana naye kwanza ni mtu wa heshima, najivunia sana. Ndivyo.
Labda kwa wewe kufananishwa na Gavana Sakaja, gavana Nairobi, kufananishwa naye umefaidika nini ama umepoteza nini?
Sijafaidika. Kile kuitwa Sakaja ninajivunia tu, najua hiyo jina saizi ina heshima. Ni jina la cheo fulani, ukiitwa Sakaja alafu ukilinganisha mwenye unaitwa si mwizi ila ni mtu wa maana sana. Kwa hivyo najivunia tu hilo jina licha ya kwamba halijanufaisha sana, lakini ukiitwa Sakaja unajivunia tu pia. Ndivyo. Yeah.
Uko na miaka mingapi Sakaja wa Nakuru?
Mimi nina miaka 26 kwa sasa hivi.
26.
Ndivyo.
Oh, na nini? Uko naye? Nani hiyo?
Ninayo.
Una si naye, unaye?
Ninaye.
Anaitwa nani?
Anaitwa Emily Gadhure.
Mpenzi.
Ninaye mpaka mtoto.
Mpenzi wako. Oh, kwa hiyo yule ni mke yule.
Yule ni mke. Ni mimi ni mzazi. Tukienda kwenye nyumbani kule, mimi ni mzazi kivyangu nang'ang'ana pia. Ndio maana najituma asubuhi na jioni. Ndivyo.
Uko na ombi gani labda kwa Gavana Sakaja ambaye umemfanana sana? Ungependa kumwambia nini Gavana Sakaja?
Sasa hivi mambo ni mengi, lakini nina moja tu lile limenikwaza sana rohoni, ambapo nina mamangu yule ambaye amepata mwaka umeisha, amekuwa mgonjwa zaidi. Ako hapo hospitalini Ngara Nairobi, hospitali inajiita Popular, ambapo gharama yake ya kutibiwa licha kwamba amepona, ndio nashukuru Mungu, lakini gharama imeenda 1.7. Unaona 1.7, na mimi kwanza mimi ndio first born, and then tuna madada wawili ambaye ananifuata maza form 4 last year, mwingine class 8. Unapata changamoto hizo zinaingia katikati na mimi ndio nawasaidianga sana. Sasa ningependa sana kaa niangeza sikiza hili mwanzo anisaidie hapo kwa mamangu kwanza, hiyo bili ya hospitali akiweza shughulikia, nitafurahia sana. And then mengine yafuate.
1 point
1.7.
Ako Ngara?
Ngara Popular Hospital.
Kwa hivyo alishapona lakini hajaruhusiwa kutoka kwa sababu kuna deni.
Ndivyo, ameshapona, amedischargiwa, lakini hajatoka sababu tunang'ang'ana na hatupati hiyo pesa sababu iko juu sana. Licha ya kwamba sija lose hope, nina matumaini kwamba siku moja labda Mungu ataonekana na akafanya jambo.
Na labda mbali na Sakaja, labda kabla Sakaja imfikie hii video aiangalie ama watu wake waione wamfikishie, kuna mashabiki wangu wenye roho mzuri sana na labda wangependa kusaidia wewe kuclear bill ya hospitali. Labda kuna direct pay bill ya mama mwenye kukule, ama unaopatia nambari yako ya simu, mwenye ako na 2,000, mwenye ako na 10,000 akutumie labda.
Ndiyo njia rahisi, ninayo nambari yangu mimi kama kijana yake, sababu yoyote inayolipa ni mimi hulipa hiyo pesa. Nambari yangu ni 0723136634. Kwa lugha ya Kimombo 07 23 13 66 34. Jina langu ni Vincent Inganga.
Vincent Inganga Sakaja.
Asante.